Of course kama Ahmed alivyosema, amezungumza kitu kizuri kwamba mvamizi hawezi akabadilishwa akawa namna yoyote ile, anabaki kuwa mvamizi tu. Lakini ingawa inaumiza, kusema kweli, inaumiza. Mara nyingine sisi bado ni wazazi, tunajua watafutaji, umehangaika, inawezekana unapelekwa pale umeingizwa kingi na mtu, sio kwa sababu huwezi kutoka from nowhere huko, umepata hela yako ya kuchimba madini, sio mchimbaji mdogo dogo, sio Nyamongo, sio wapi, ukija pale ukaamua tu eneo la mtu ukajenga, manake utakuwa na mjanja wa katikati hapo, atakupeleka pale akikuaminisha kwamba hilo eneo ni la wazi au ni la kwake. I mean, sio la wazi, la wazi manake ni la manispaa labda la halmashauri. Ni kwamba atakupeleka akikwambia hapa mimi ni eneo langu hili linauzwa na madalali wako, utaweka hela yako pale, maskini inawezekana ndio ilikuwa ya ngama hiyo, na watoto wako wanakwenda shule nini, unahangaika mjini huko, wabangaizaji unajua sisi wengi.
Mm.
Alafu tena mwenyewe anakuja at this time anakuja kukwambia kwamba unabomoa au alafu kubomoa yenyewe haina malipo kwa sababu wewe umevamia. Inaumiza all in all. Ni tahadhari kwa wananchi ambao watafutaji kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa sawa. Kusema kweli nyumba zile zilizopo pale kama 6 7, yani ni nyumba nzuri, unaona, alafu sasa inakwenda kubomolewa na
Lakini jemedari, zile nyumba sio za leo, kwa sababu mimi nakumbuka nishawahi kwenda pale Bunju na nilisikia hizo taarifa za kama kuna mgogoro hivi. Maanake Simba wakati wanauziwa zile nyumba zilikuwepo.
wakati wanauziwa.
Na hii migogoro unajua sio mara ya
Wakati Simba
Sawa,
kwanza.
wanauziwa.
Sio mara ya kwanza.
haiondoi lakini umiliki wa mwenye eneo.
Mm.
Sawa? Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Yaani mimi ni eneo langu nilinunua siku nyingi, si ndio?
Mm. Mm.
Wewe ukaja akakuuzia mjanja hapo kati ukajenga.
Mm.
Sawa?
Mm.
Halafu mimi nakuja kuliuza, sinauza eneo langu.
Ndio.
Nitakuonyesha mipaka. Sawa? Kwamba hii nyumba sasa iko ndani yao walivamia. Wanachukua wananunua, sasa siku wataka kujenga kama hivi, wana extend, watakwambia tu wewe utoke. Sio kama unanielewa vizuri.
Mimi eh,
Maana yake huyo aliyekuwa amejenga mwanzo kabla ya Simba, aliyejenga kwenye eneo lake, alijenga kwenye eneo la mtu.
Nakuelewa, nakuelewa. Inawezekana huyu alikuwa anamiliki mwanzo, labda alikuwa na mgogoro na hao watu.
Inawezekana pia hiyo hatuwezi kuondoa. Maana yake kama lina mgogoro kiasi hicho litafika kwenye vyombo vya sheria.
Na ndio maana nilikuwa nataka niseme Jeme, nilichokuwa nataka kusema ni kwamba mpaka mkuu wa mkoa mwenyewe ameshaliingilia kati.
Na mpaka Simba wameanza kujenga na kiwango tu, yes.
Kwa maana hiyo, yani baadaye lazima tutakuja tutapata taarifa ya nini
Mm.
Na nadhani mpaka watu wanakuwa tempted kwamba ni wavamizi, mkuu wa mkoa anakwenda hapo,
limeishia vipi, limefikia wapi.
Mm.
sehemu anakwenda rais wa mkoa, maana yake ni kwamba kuna kila kitu kimekuwa
Issue ni kubwa.
Ni kweli kabisa, naam, ni wavamizi.
clarified kwamba hawa watu watakuwa wamevamia. Maana yake hizi process ndogo ndogo zinaweza zikawa zimefanyika.
Mm.
Kama hawajafanya hivyo, maana yake watakuwa wanamuingiza kingi mkuu wa mkoa. Kwa sababu anaweza kwenda kwenye eneo ambalo kumbe hao unaoenda kuwafungulia au kuwatetea wao ndio wamevamia au wako na mgogoro bado.
Wanakosa. Yes.
Lazima watatafuta clarification, watamwambia.